Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
When I get this mic, I don't play fair, and I don't play bad like Red Devils. All I speak is the Big Five stories, and this coming to your life from the third world is me, Jan Man with the magic voice, and welcome to the Big Five ya Simulizi NaSauti. The weekend is here, the Big Five stories are here, and you are here as well. So this is so marvelous, my neighbor. We are going through like this, starting with number 5 story. Msanii Wizkid Ayo kutokea kwa nchini Nigeria hapa Afrika ameweza kukata kiu ya mashabiki zake, na hii ni baada ya kuachia bonge moja la pini linaitwa Ghetto Love. Huyu mwamba ameweza kukaa kwa kipindi kirefu sana bila kuachia ngoma tangu mwaka 2018. Achie single inaitwa Fever. Aliweza kukaa kwa kipindi kirefu sana bila kuachia madude makali, though mwamba alikuwa anahusu upande wa deals tofauti tofauti. Tulimwona Wizkid Ayo akihusu kwenye endorsement mbalimbali mwaka huu 2019. Upande wa kuachia ngoma mashabiki walikuwa kimdai sana. Sasa Septemba 13 mwaka huu 2019, Wizkid Ayo kupitia single inaitwa Ghetto Love limeweza kutoka rasmi. Hili single litakiwa kutoka siku ya Ijumaa Septemba 6 mwaka huu 2019, but matatizo ya xenophobia huko nchini South Africa yaweza kuchukua nafasi sana hapa Afrika, na hivyo kuweza kuteka hisia za watu wengi hapa Afrika na nje ya Afrika. Hivyo target ya Wizkid Ayo kuachia ngoma ya Ghetto Love Septemba 6 ikiwa imeshindikana. So Septemba 13 ili single la Ghetto Love likiwa limeachiwa rasmi kutokea kwenye library ya Wizkid Ayo. Single limekuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki zake, ukizingatia ni moja kati ya artist wakubwa sana hapa Afrika wanaofanya vizuri ndani pamoja na nje ya Afrika. Wizkid Ayo, Ghetto Love ndo single ambalo linatembea for now mtaani. We kama ni shabiki wa bwana Wizkid Ayo na hujapata nafasi ya kuweza kulisikiza ili ngoma ama kulitazama, it's your time now. Ghetto Love from Wizkid Ayo. And that was turn number 5 on the Big 5 ya SNS. I put that. Baada ya kuachana lebo aliyofanya nao kazi kwa kipindi kirefu sana RCA Records, ambao Chris Brown, Davido na wasanii wengine wanahusu. Hiyo ilikuwa ni Februari mwaka huu 2019. Tinashe amesign deal na Roc Nation ya Jay-Z. Hili limethibitishwa na producer aliyofanya naye kazi nyingi sana. Msanii huyu bwana Headmaker ndo ameweza kureveal his story kuwa Tinashe for now baada ya kutemana RCA Record label anahusu kwa bwana Jay-Z chini ya Roc Nation. Dunia mziki mzuri iliweza kumjua mwanadada Tinashe alivyokuwa chini ya RCA Record Label, huko alitoa albamu yake ya kwanza mwaka 2014, album inaitwa Curious, lakini pia alihusu upande wa mixtape inaitwa Night Ride mwaka 2016 na Joyride album ya mwaka 2018. Kazi zote hizi ziweza kutoka chini ya hii label. So now time it's Roc Nation pamoja na Tinashe. We are waiting for more kuona kuwa chini ya bwana Jay-Z, mwanadada Tinashe atafanya vitu vya ajabu positive, atatengeneza pesa mane mapene chenchi kupitia muziki wake. Yo, get ready for some magic. And that was story number 4 on the Big Five. Kylie Jenner pamoja na Travis Scott wamezidi kuwa kwenye headline ya kutengeneza pesa mane mapene chenchi, na hii ni baada ya kutokea kwenye moja ya jarida kubwa na maarufu huko nchini Marekani. Jarida linaitwa Playboy, ambacho watu wengi sana kimeweza kuwavuruga ni baada ya kumwona mwanadada Kylie Jenner pamoja na Travis Scott wakiweza kutokea kwenye hili jarida, but Kylie Jenner alikuwa uchi wa mnyama, yani ameweza kujiachia mbaya mbovu, yuko ovyo ovyo juu mpaka chini, though Travis Scott ameweza kumziba baadhi ya maungo yake, so ni sehemu za makario. So Travis Scott pamoja na Kylie Jenner wamezidi kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kutengeneza pesa mane mapene chenchi. Tunafahamu tu wiki kadhaa zimeweza kupita, tuliona documentary ya mwamba Travis Scott ikitoka chini ya Netflix, na ukiona star ameweza kuwa pia kwenye jarida fulani, hasa akiwa mtupu, ujue mkwanja ambao unapewa ni mrefu sana, na hiyo ni kwenye culture za watu wa Marekani. Kwa huku Bongo hii kitu huwezi kuiona kabisa, though kwao ni kitu easy. So Kylie Jenner ameweza kutokea akiwa uchi wa mnyama, Travis Scott kuweza kumkumbatia mwanadada ya Kylie Jenner kupitia hili jarida ambalo bado halijatoka rasmi, though hii picha ameweza kuireveal mwanadada Kylie Jenner kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa Playboy Magazine inayofuata wao ndio wanaweza kuwa pia kwenye hili jarida. And that's Kylie Jenner pamoja na Travis Scott wameweza kuhusu on the Big Five kupitia story number 3. I put that story on the table. Story number 2 hii inatoka kwa mwamba Dj Khaled.
DJ Khaled mwaka huu 2019 huenda ukawa ni mwaka wa neema kwake. Tunafahamu mwaka huu aliweza kuachia album inaitwa The Father of Asahd na ikawa na mafanikio makubwa sana upande wa kimauzo. So now time mwamba anazidi kuupanua ukoo wake, na hii ni baada ya kututangazia rasmi kwamba anategemea kupata mtoto wake wa pili. Baada ya kubarikiwa kupata mtoto wa kwanza Asahd na mpenzi wake Nicole Taki, on Thursday DJ Khaled amethibitisha kuwa yeye pamoja na mchumba wake Nicole Taki wanategemea kupata mtoto wa pili ambaye pia atakuwa ni mtoto wa kiume. DJ Khaled ameweza kutumia kurasa yake ya Instagram kuweza kuexpress feelings zake kuhusiana na ujio wa mtoto wake wa pili, na hii imekuwa ni kitu positive sana kwake. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana ikiwemo kumuishi mtoto wake Asahd kuwa now time akae tayari kwa kuitwa kaka. Asahd mtoto wa DJ Khaled ana miaka 3 for now na ni miongoni kati ya watoto ambao wana majina makubwa duniani. Hii ni kutokana na the way ambavyo bwana DJ Khaled ameweza kumbrandi. Tunafahamu album ya Grateful ilivyotoka, alisema kuwa DJ Khaled ambaye amehusu humo ndani kama executive producer ni Asahd. Haikuishia hapo, The Father of Asahd album ambayo imeweza kutoka mwaka wa 2019, executive producer ambaye ameweza kuhusu humo ndani ni Asahd one more time. So we are waiting for more. Huyu mtoto ambaye atafuata ambaye pia ni mtoto wa kiume atamtengenezaje? Atapita njia kama za Asahd ama DJ Khaled baada ya kureview kwamba anategemea kupata mtoto wa pili, ameutumia kurasa yake ya Instagram kwa kueleza mambo mengi sana ikiwemo hatua ambazo aliweza kuzipitia, majukumu kama baba na michongo mingine ya kuwajibika ili kuhakikisha kwamba anatengeneza pesa mane mapene chenchi kutokana na familia ambayo anayo. So hii imekuwa ni kitu positive sana kutokea kwa mwamba DJ Khaled. And that was story number 2. We are closing this chapter with the greatest story ever on the Big Five. And number 1 story leo inatoka kwa mwanadada Rihanna Fenty. Rihanna for now amejitahidi sana kuweza kuzungumzia upande wa media pamoja na mashabiki zake. Tuliona kuna kipindi cha nyuma alitangaza, tuliona kipindi cha nyuma kwamba zilitoka fununu anataka kujiondoa Tidal na kujiunga na Apple. Tuliona pia kuna kipindi alitangaza ujio wa ngoma yake inaitwa Private Loving, lakini pia zikaja taarifa mwanadada Rihanna kuna ujio wa album yake itatoka mwaka huu 2019. So amekuwa ni mtu wa kuzungumziwa. Sasa imethibitishwa rasmi kuwa Septemba 20 siku ya Jumanne, Rihanna atafanya tamasha kubwa la fashion show pamoja na performance toka kwa artists tofauti tofauti wakubwa huko nchini Marekani. Tamasha hili liitwalo Savage and Fenty litafanyika kwa Brooklyn Barclays Center huko State. Event pia itakuwa streamed live kupitia Amazon Prime Video kwenye nchi 200 duniani, na tayari lineup ya artists watakaohusu kwenye hili tamasha la pili kufanyika la Fashion and Music Extravaganza Savage and Fenty ni DJ Khaled, Fabolous, 21 Savage, Big Sean, A$AP Ferg, Migos and many more. Hiyo itakuwa ni Septemba 20 mwaka wa 2019. And that was story number 1 of the Big Five ya SNS with me, Jan Man with the magic voice, Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek Zedek. You got something to say? Shusha komenti yako kishujaa, kila kitu kiweze kukaa mahala pake.